Fellow Kenyans, allow me to ask this question. How do these people take us? Hawa viongozi wetu huwa wanatuchukulia kama sisi ni watu wa aina gani ama sisi ni watu ambao tumetoka wapi? Because literally when you try to look at how these people behave or how these people do things, it's like they don't care about your feelings. They don't care about what you're going to say, how you're going to think. Why am I saying this? I'm saying this because hawa watu wenyewe ndio wameanza hii story na Ebola. You know, I've been thinking, I've been asking myself a lot of questions that why is it that most of the time you see the government really insisting on something? Unaona serikali are insisting on something, just like the story of SHA. Oh, register on SHA, register kwa SHA, register kwa SHA. Saa hii wamekuja na story ya Ebola. And almost ukiangalia vizuri, majority of these people are talking about this story of Ebola. Like, oh, quarantine, tujenge quarantine. And some of them are going as far as telling us that whether Ebola or no Ebola, two term is constant. That is Moses Kuria. So I want us to talk about that. And I've also seen a PS of Health, that is Muthoni. Muthoni is saying that the Kenya right now is at risk. So hii risk yenye tuko nayo yenye iko Kenya, nani ameileta? Si wao wenyewe ndio wametuletea hii risk yenye wanatuambia sasa there is a risk of sijui counties ngapi ziko na risk of Ebola. Now, I want us to talk about that, but before we talk about that deeply, let me humbly request you guys that if at all you're meeting for the first time, don't forget to click the subscribe button, and also don't forget to tell me where you're watching this video from. To the Bonita Media community and family, guys, we have a charity work, tunaimaliza hii wiki. So naomba tu ikiwa uko na 20 bob, ikiwa uko na 50 bob, 30 bob, 100 bob, whatever you have. Of course, uko na 50, 100, 150, 200, 300, 400, 1000, 2000. Let us come together, just send it by that number ili angalau tusaidie familia ya Muthoni Leah to make sure that at least huyu msichana wake ako sawa. Now, to the Bonita Media community and family, fellow Kenyans, we have a project here. Actually, it's a very painful story that I will request all of us, if you're watching and you are willing to help, I would like us to come together to at least help this family. They really need help. They've been struggling. They've been in pain for a very long time.
Sasa yale napitia ni huyu mtoto wangu, huyu mkubwa.
Ndiye first born, eh?
Eh, ako na watoto wawili. Lakini hajifanyiangi chochote, ni kuanguka tu. Na saizi hata saa hii vile tunasikianga wanaume pia ni wa kudanganya watu. Ako na katoto saizi kachanga.
Mtoto mdogo.
Kabisa, kama miezi. Na unaona huyo mtoto hakuna kitu anaweza mfanyia. Hata umwache hapa kwa nyumba, hawezi akapea mtoto chakula, juu ana shake shake nini?
Mwili.
Mwili. Utamuona na ako na maalama, unaweza sema ni pombe anakunywanga na si pombe. Ni kuumia umia. Huyu mkubwa sasa, mama mtoto. Sasa unaona nisipokuwa karibu naweza pata mambo ingine. So huyu mtoto naye mdogo hakai chini na miezi imefika ya kukaa. Akakai chini katoto kake. Hata pia nako unaona tu kana shake shake nini kichwa.
Ako weak, eh?
Eh, ako weak sana.
Now, I don't want us to talk too much about this, fellow Kenyans. I'm just requesting that let us stand with this family. We find a way of standing with, supporting this family. Your 50 bob, your 100 shillings, your 200 shillings will really be enough because, according to me, I think the best thing to do is to find a way on how we can take this child, this lady, back to the health center. At least aende akafanyiwe checkup every now and then because she's supposed to be going for this checkup thrice a month because of that condition that she is in. You see, akiwa kwa hiyo condition, it's very difficult even to take care of the child. Na umesikia mamake anasema ya kwamba mamake hawezi akatoka nje kwa sababu akitoka kidogo hivi akirudi, pengine huyu msichana ameanguka, kwa sababu nimekuambia kuna ugonjwa wa kuanguka, pengine ameanguka, na akianguka basi mambo inaweza kuharibika, hata anaweza kaua mtoto. So first things first, I think what we can do is let us just come together, we support this family Tuhakikishe kwamba huyu msichana ameenda hospitali na amepata matibabu yale ambayo amekuwa akiyapata kila mara tatu kwa mwezi. I did what I could because they didn't even have food. Nimewafanyia shopping kidogo pale kwa kile ambacho nilikuwa nacho. Nikawapa kile cash kidogo, alafu pia nikamnunulia dawa ambazo zinaweza zikamsustain for the time being. So I'm just requesting you guys that we come together, we support this the lady. At least kama tunaweza mkamsupport, hiyo health condition yake ndio imeniuma sana. And then unasikia kwamba mamake pia ana ugonjwa, ako positive. So it becomes stressful. Na pia umejua hiyo pressure pia inaweza panda. So kama tunaweza pata tu watu, mtu aseme kwamba Boni, mimi niko na 1000 hapa, wacha nikutumie. 1000, 2000, 5000, 10,000, 500 tu, 100, 200, hata shilingi 50, najua itafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba huyu msichana pamoja na mtoto wake wako kwa hali nzuri. You know, the hand that giveth is the hand that receiveth. And that is normally my norm. That is what I normally say, that ukipeana kwa roho ulio wazi, nawe pia utabarikiwa. We are not forcing. I know saizi mambo imekuwa ngumu, hali ni ngumu kwa kila mmoja, lakini tukija wote pamoja tuhakikishe kwamba tumesaidia hao watu, pengine Maulana anaweza kasikia maombi yetu. We never know where the blessing is going to come from. Just use the number on the screen and then I know that all is going to be well.
I want us to listen to PS of Health, that is Muthoni. Unakumbuka the other PS alikuwa anasema kwamba Kenya lazima tukuwe na quarantine na lazima tusaidie watu wa US.
Equally, there are those counties that have been mapped out as either very high risk, others are high risk. The very high risk counties include Nairobi, Mombasa, Uasin Gishu, Busia, Kisumu, Bungoma, Trans Nzoia, Siaya, West Pokot, Turkana, Homa Bay, and Migori. The high risk equally are Vihiga, Kakamega, Nakuru, Kericho, Nandi, Kiambu, Machakos, Kilifi, Makueni, Taita Taveta, Isiolo, Elgeyo Marakwet, and Garissa. We have our laboratories that are ready for testing. We have the National Public Health Laboratory. We have the KEMRI Nairobi, KEMRI Kisumu. We have a mobile lab in Busia. It is good to note that we have assessed the ports of entry and the readiness at the ports of entry, and we will continue deploying the healthcare workers at the ports of entry so that we can build on the capacity that is there. As at today, in the last 24 hours, we have been able to screen 13,548, and cumulatively, we have been able to screen more than 66,000 travelers. First, we still do not have any reported confirmed Ebola virus disease case as of 1st of June. We have a total of suspected Ebola virus disease samples that have been tested, which is 22 as at this morning, and all of them have turned negative. The country has also been mapped. We have mapped a surge capacity of 118 healthcare workers that are on standby, and we equally have a felt tip team that has been trained in the country of 90 healthcare workers. We also have other healthcare workers that have really been trained lately, about 70 of them. So we have capacity in case of a surge that we may deploy the healthcare workers. We will continue training and also sensitizing the healthcare workers. As at now, we have been able to sensitize more than 1,000 healthcare workers on issues, detection and also case management of any suspected cases. At the ports of entry, we will deploy measures because as we have already been working with authorities from different other countries To ensure that we have exit surveillance. We also are going to demand to ensure that there's screening from the country of origin before getting into our country, and everybody must produce evidence that they have been screened from the 10 countries that we are already screening at our ports of entry. It is important to note that our risk communication, we are going to up it to ensure that the members of public and the communities know exactly what they need to do. As at
Now, Muthoni, Mary Muthoni is telling us that Kenya right now we are at risk. Hii risk ambayo wanasema tuko nayo imetoka wapi? Are they not the same same people wenye wanatuletea hii risk? And right now they are telling us that Kenya is at risk. Yes, wamepima 18 people na out of 18 hakuna mtu mwenye ako infected amepatikana na Ebola. So okay, kabla history ya Ebola, let me just ask. Kabla history yote ya Ebola, si tulikuwa tu sawa? Kenya hakukuwa na mambo ya, oh, sijui county gani iko at risk, sijui county gani, sijui nani ako at risk. Right now ndio wanatuletea hizi story zote. Why can't these people understand that Kenya, that there's something that really needs to happen, that we really need to understand that, okay, Kenya wako hivi na hivi na hivi? Mbona surely? And then unasikia Moses Kuria anatuambia ya kwamba whether corona, whether Ebola or no Ebola, William Ruto is a two term.
Ebola inaweza kujileta. Kwani unafikiria Ebola inaongea Kizungu? Hata sasa itasikia tu Amerika. Ujinga mwingine mimi sijui tulitoa wapi jameni. Sijui ujinga tulitoa wapi. Na mtuombee jameni. Sana sana watu wa kule kwetu. Tunahitaji maombi kama ile mnaombaga hapa, interdenominational prayer. Lakini wapige Ebola, wasipige Ebola, wapige hiyo ingine, wasipige hiyo ingine, two term is a must, meza wembe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
So, will we be dealing with the issue of two term? Tutakuwa tuna deal na mambo na two term. Ati our focus lazima ikuwe tu kwa two term. Ati simply because tumekataa kitu fulani, sasa kiongozi, like seriously. Eh? Something really needs to be done. I think something really needs to be done, because there is no way kiongozi ataamka tu asubuhi na atuambie mambo na ati Kenya, you know, we are at risk. Yes, we know we are at risk. Do you really, umejua hawa watu hawaelewi Ebola ikipatikana Kenya kutakuwaje? Hizi cases zenye wanatuambia tu sijui wamepima, wamepima, hizi vitu zote hao wenyewe ndio wametuletea Kenya. Everything was just fine until William Ruto decided to sign a deal with the US about Ebola. Everything was just okay, everything was just fine. Until now, sasa mtu akatuambia ya kwamba sijui alikubaliana na Donald Trump. Anyway, I would like to know what you think at the comment section, fellow Kenyans, concerning this.